Uhali gani mwanafamilia wa Wasafi Online, ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Hamisa Mobetto, yani Hamisa mwana wa Mobetto. Moja ya posti aliyoiposti Hamisa Mobetto kupitia ukurasa wake huu wa Instagram, inaonekana Hamisa bana anaenjoy sana maisha. Kati ya wanawake ambao wanafurahisha maisha ni pamoja na Hamisa Mobetto. Moja ya picha ambayo amepost katika ukurasa huu wa Instagram wa kwake Hamisa Mobetto inaonyesha kabisa location ikiwa Zanzibar, akiwa ameenda zake kula bata batani kuku bandani. Lakini picha hii inatoa maelezo na caption inakisema kwamba kwa kweli ana enjoy maisha. Ukiachilia mbali picha hiyo Hamisa aliyoiposti, amekuja na kuandika moja ya ujumbe bab kubwa. Siku hizi Hamisa bana huwa anaandika caption zake fulani hivi za kibabe sana, lakini kwa waliosoma Cuba ndo wanaweza kuwa wakazielewa. Hamisa alikuja akasema kwamba ukitaka kuishi kwa amani siku zote, sikiliza moyo wako unataka nini. Ukitaka kuishi kwa amani siku zote, sikiliza moyo wako unataka nini. Kumbuka moyo hauna macho lakini unaona. Kaweka emoji za makopakopa. Yaani wewe ukitaka kuishi kwa amani, ukitaka kuishi kwa furaha na amani, usikilize moyo wako unasema nini. Kumbuka moyo hauna macho lakini unaona. Maneno ya Hamisa Mobetto baada tu ya kuweza kuposti moja ya picha hiyo ambayo unaitazama hapo. Hamisa bana amekuwa akiandika caption zake fulani hivi, kama siku ya jana aliweza kuandika caption fulani hivi ambayo nilikusogezea, lakini isitoshe leo pia ameandika caption nyingine huku location ikisoma Zanzibar, mji wa karafuu, mji wa malaha. Lakini kama huyu hapa mdau mmoja akaja akasema kwamba enjoy Hamisa, enjoy. Binadamu angekuwa anatoa riziki na uhai usingekuwa hapo ulipo leo. Kwa hiyo wa muhimu kwako ni Mwenyezi Mungu pekee na wazazi waliokuleta duniani. Binadamu ambaye hajui kesho yake asikusumbue dia. Akaweka emoji za makopakopa. Enjoy, enjoy Hamisa, enjoy. Binadamu unaambiwa binadamu angekuwa anatoa riziki leo hii usingekuwa hapo ulipo, lakini wa kumshukuru na wa muhimu katika maisha yako ni Mwenyezi Mungu na wazazi wako ambao wamekuleta duniani. Lakini huyu hapa akasema kwamba moyo wangu sijajua mpaka sasa unataka nini jamani. Moyo wake huyu hajajua mpaka sasa hivi unataka nini. Lakini huyu hapa akaja akasema Mwijaku huyu DC wa Insta kipenzi cha Watanzania akasema I love you Hamisa Mobetto. Hamisa Mobetto akamtagi Mwijaku akasema kwamba mimi sana jamani. Lakini huyu hapa akasema Hamisa Mobetto, Mobetto anakupenda mwaya, Mungu akulinde sana, I wish day nifanye kazi na wewe. Lakini huyu hapa akasema kwamba sema huyu dada ni mzuri sana. Official Nana akasema I love you. Lakini huyu hapa Mobetto akamtagi akasema mrembo kweli kweli. Lakini huyu akasema kwamba unauza shilingi ngapi kwa lisaa tu mbele dada? Eti unauza shingapi kwa lisali moja mbele da? Watu ni wachokozi jamani, we ima. Lakini huyu akasema kwamba wauchungue ila hauwezi wauchungue. Akaweka emoji za makopakopa, ila huwezi amini moyo wangu haujui unataka nini. Lakini huyu hapa akasema twende mbele turudi nyuma, Hamisa ni mrembo kweli kweli. Lakini huyu hapa akasema kwamba moyo wangu sijajua unataka nini jamani. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akisema kwamba Hamisa unaonekana upo romantic sana personally. Lakini huyu hapa kizuri hiki kidada, wewe mzuri sana kama hujazaa, bi mzuri sana huyu. Lakini wewe unasikiliza moyo wako au unaandika tu? Wewe Hamisa Mobetto unausikiliza moyo wako au unaandika tu? Lakini huyu hapa akasema kwamba na je, ikiwa moyo wako ni ex wako, unakutana na wewe bado unakumbuka moyo unaona kama machozi. Akaweka emoji za kucheka. Sasa ujinyonge ama afanyeje maskini?
Na je, ikiwa moyo wako unamtaka ex wako, unakutana na wewe na bado moyo wako unamuona kama machozi, je, afanye nini mtoto wa maskini huyu jamani? Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akisema kwamba Hamisa naye jamani. Lakini huyu hapa akasema kwamba my baby girl, lakini I love you beautiful. Lakini huyu hapa akasema kwamba viatu vya Hamisa havinitoshi jamani mimi. Lakini huyu hapa akasema mimi moyo wangu kila muda unataka tungi tu. Lakini huyu hapa akasema kwamba we kijana njoo kwenye akaunti basi, wewe kijana. Kama huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba huyu akaja akasema true kweli kweli jamani. Huyu akasema moyo hauna masikio pia. Lakini huyu hapa akasema kwamba moyo hauna masikio tena. Lakini huyu hapa akasema kwamba na kama moyo wangu unataka wewe nitafanya nini jamani? Kama moyo unakutaka wewe utafanya nini? Lakini huyu akasema kwamba ni ukweli kabisa. Lakini huyu akasema kwamba mnachelewa wapi kupata ngozi amazing kama hii, njooni tuwahudumie na vitu OG. Da, lakini huyu akasema kwamba huyu matangazo ya biashara haya. Lakini huyu akasema kwamba kwa kweli bro wangu Ally Kamwe huu mgali hawezi asijichanganye kuweka ndani, atajikuta ananenepa kwa stress. Utajikuta unanenepa kwa stress Ally Kamwe. Lakini huyu akamtaja Hamisa Mobetto akasema kwamba kula tu bata, nchi imeshauzwa hii jamani. Lakini huyu hapa akasema kwamba kuna pisi alafu kuna Mobetto, nyinyi acheni. Lakini huyu akasema kwamba mwambieni Ally Kamwe kuwa Fei amelala yo. Lakini huyu akasema kwamba de, hakika tunakupenda. Maoni ni mengi sana, komenti ni nyingi sana kwenye ukurasa huu wa Hamisa Mobetto, na andika maoni yako kama mwanafamilia Uwe Safi Online.